Nairobi tutaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Kwanza tumesema tunajenga barabara kilomita 250 mpya hapa Nairobi. Na hii barabara yetu ya Lang'ata, hii ya Lang'ata hii ile inaunganisha Bomas na kule Bomas na kule Karen. Hii barabara tutaifanya iwe dual carriageway na tunaanza kujenga mwaka huu, si ndio? Na kujenga barabara zile zingine zote ziko kule mitaani, kila sehemu. Tumekubaliana na kila mbunge, tumekubaliana na kila MCA, ile barabara ambayo tutatengeneza ndio tubadilishe sura ya Nairobi. Jambo la pili, sikizeni, jambo la pili, hii Nairobi vile vile iko giza mingi sana, si ndio? Watu wa Nairobi wengi wanapigwa ngeta, na ndio tumesema tuweke mataa 40,000 kila sehemu ya Nairobi, na hiyo kazi inaanza wiki hii ya Jumatatu, kazi ya kuweka mataa hii Nairobi. Kufikia mwezi wa 6, mwezi wa 7 mwaka huu, mutaona tofauti mkubwa sana kwa mataa ambayo tunaweka katika city yetu ya Nairobi. Jambo la tatu, tumekubaliana na MCAs, governor na wabunge ya kwamba hii Nairobi lazima tusafishe ile vitita mingi na vifurushi mingi ya takataka hii Nairobi. Wiki iliyopita tulikuwa na matrucks 40. Wiki hii tunasukuma inakuwa trucks 150 mpaka tufikishe trucks 250. Tuhakikishe kila estate, kila sehemu ya Nairobi inasafishwa, na tumekubaliana county government italipa pesa 60% na mimi nitalipa 40% kuhakikisha Nairobi hii ni safi na inaonyesha sura mzuri ya taifa letu la Kenya. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Sikizeni bana, mimi niliwaeleza kutoka airport mpaka ABC, hiyo barabara ya chini ambayo ilikuwa imewachwa imekaa imechapa sana, hiyo barabara niliwaambia tunatengeneza upya, tunaweka mataa mpya, tunaweka flowers mpya, tunaweka sura mzuri. Hiyo kazi inaendelea saa hizi nikiongea na nyinyi. Tuko na vijana wengi tunatengeneza hiyo barabara na barabara zile zingine zote. We are going to make sure we give a new face to the city of Nairobi, because the city of Nairobi is the representation of the Republic of Kenya. Hawa viongozi walio hapa pia wanajua tuko na sehemu ama sehemu za Nairobi ambazo mataa ilizimwa mpaka ile transformer ikabebwa. Mimi nataka niwaambie watu wa Nairobi, kule Hospital Ward, kule Soweto, mpaka kule Umoja, ya kwamba sasa tumekubaliana ya kwamba tunawawekea mataa mpya all the dark estates, zile ambazo mataa zao zimilizimwa. Sasa tumeweka pesa ya serikali and you are going to see from this week a difference as we make the city of Nairobi great again. Watu wa Nairobi tunaelewana? Lang'ata tunaelewana? Mnasema tubadilishe mji wa Nairobi wakati tunabadilisha Kenya. Wangapi wanasema tuendelee kubadilisha city ya Nairobi? Mimi nataka nishukuru viongozi wote, MCAs walio hapa, nasema asante sana wangwana, you are great leaders. Nyinyi ni watu wadosi na watu wazuri sana. Nataka nimshukuru mbunge wetu wa Lang'ata, Super Senator Jalash ambaye yuko hapa. Nawauliza Nairobi, huyu mbunge wa Lang'ata anatosha kuwa senator ama atoshi? Anatosha atoshi? Wale wanatosha wanasema anatosha, nione kwa mkono. Bwana, si ndio? Na hapa tuko na viongozi wengi.
Niko hapa na MCAs wetu, wapigie makofi. Niko na Mama Karen Nyamu, mpigeni makofi. Na niko na viongozi wengine wengi. Mimi nataka niwaambie watu wa Nairobi, leo tumefika hapa tu kusema jambo, na wiki ijayo tutakuja kufanya inspection ya ile barabara kilomita 60 inayoendelea hapa Nairobi. Alafu tuanzishe hiyo kilomita 70 ingine ambayo tumeweka pesa yake. Alafu tukubaliane vile zile kilomita zilizosalia pia tunaweza kuzianzisha, ndio Nairobi na drainage ya Nairobi iweze kubadilika. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mimi nawauliza viongozi wenzangu, nawauliza kwa heshima viongozi wenzangu, hakuna haja ya matusi, hakuna haja ya kutukana watu, hakuna haja ya majina, hakuna haja ya kiburi, hakuna haja ya madharau, hakuna haja ya hasira, hakuna haja ya kisirani. Wewe kama uko na maneno, tuambie ajenda yako ni gani, mpango yako ni gani, sera yako ni gani, maono yako ni gani. Wakenya wako na masikio, wako na akili, watajua kama uko na mpango ama hauna, kama uko na ajenda ama hauna. Ni kweli ama si kweli? Biblia inasema kila mtu atalipwa kulingana na kazi yake. Hata hapa Kenya, kila kiongozi atapimwa na ile track record yake, atapimwa na ile kazi amefanya, na ile maono ako nayo, na ile ajenda na mpango ako nayo. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize, mtu anaweza kupimwa na matusi? Mtu anaweza kupimwa na kisirani? Mtu anaweza kupimwa na hasira? Mtu anaweza kupimwa na kiburi? Mimi nawaambia ndugu viongozi wenzangu, wacheni kiburi, wacheni madharau, wacheni hasira, wacheni mambo ya makasiriko. Nyinyi tafuteni sera, ama namna gani? Watu wa Nairobi wanataka kujua Nairobi itabadilika namna gani. Si hapa tunajenga Raila Odinga Talanta Stadium hapa? Ni kweli ama si kweli? Si hapa tunajenga Bomas of Kenya? Si Nairobi hii tunabadilisha na barabara? Si tunaweka mataa? Ati kuna watu wanasema hakuna haja ya stadium, hakuna haja ya conference facility Bomas, ati hakuna haja ya barabara, ati hizo ni vitu ya kumetameta, haina haja. Mimi nataka niwaambie hawa viongozi, hamuna haja kwa sababu hamuna maono, hamuna mpango, hamuna sera. It is an issue of capacity. You have no capacity to figure out transformation. That is why you are not interested in the development of our nation. You are not interested in roads. You are not interested in stadia. You are not interested in anything we do. You call them glittering stuff. But I want to tell you, a country is transformed through a plan. It is not transformed just by insults or those other things. Unasikia vile wanasema? Tuendelee ama tuendelee bana? Niendelee na kusukuma Kenya isonge mbele, tujenge barabara, tumalize Talanta, tumalize Bomas, tujenge barabara, tuweke mataa, tubadilishe Nairobi. Wangapi wanasema tubadilishe Nairobi jameni? Basi wacha nichukue, you want to say something? Wacha ndugu yangu Jalang'o, mbunge wetu wa hapa, aseme maneno.
Na ile ombi ambayo nilikuwa nimekuomba, ile ya hii barabara yetu ya Lang'ata kutoka hapa hadi Crossroad, tafadhali tunaomba ikue ile dual carriage. Na umesema kuwa design imetoka na kazi inaenda kuanza. Watu wangu wa Nairobi, wapi tutam ya rais? Wapi tutam ya rais? Wapi tutam ya rais? Asante sana, Mungu awabariki.
Basi Karen sema dakika moja tu jambo.
Huyo muungwana MCA wetu wa hapa ako wapi? Boss.
Lang'ata, eh! Lang'ata! Tunataka kushukuru Rais kwa sababu ametushika mkono hapa Nairobi na tunaona maendeleo yake. Munasemaje Lang'ata? Hebu nione tutam, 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 tutam ya Rais. Asante sana.
Haya, MCA wetu wa hapa. Sema jambo mheshimiwa.
Your Excellency the President, sisi kama watu wa Lang'ata tunataka tutoe shukran, na haswa sisi kutoka hapa Karen. Mimi leo ninajivunia, ni mara yangu ya 5 tangu kuchaguliwa kukaribisha hapa Karen. Asante sana kwa barabara. Rais, unapozidi kuunganisha Kenya, unapozidi kupanga mambo ya mabarabara, mambo ya masoko, tuko na soko yetu pale Karen Center, Your Excellency, ambayo imekwama. Your Excellency, ukituangalilia hiyo tutashukuru. Tuko na universities, Your Excellency, pale kwa affordable housing, tafuta namna utupatie affordable hostels. Sisi tunashukuru, tunasema mambo ni tuta. Safari ya Singapore inawezekana na William Samoei Ruto. Asante.
Tumekubaliana. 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 Ati Nairobi mnasemaje? Ati Lang'ata mnasemaje? Ati Lang'ata mnasemaje? Hebu nione tutam ya watu wa Lang'ata, nione tutam. Basi tunawapenda sana. Asanteni Lang'ata, Mungu awabariki. Thank you very much.